Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatano nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili na tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na kukaribisha zaidi. Mimi ndio mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel. Kwa hivyo kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tusome neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Warumi, kutoka kitabu cha Warumi 11, Warumi 11, nitasoma ule mstari wa 33 hadi 36. Warumi 11 mstari wa 33 hadi 36. Na Biblia inasema hivi: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Baba, zungumza nasi, katufundishe kupitia neno lako, katupe maarifa kupitia neno lako, katuhekimishe kupitia neno lako. Baba, katuhimize. Baba, katurekebishe. Baba, katupe mwongozo na mwelekeo. Roho Mtakatifu, kahudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ninapenda zaidi maana hapa hichi kitabu cha Warumi tunaona kwamba ni kitabu kimeandikwa na Paulo. Kila mmoja anaelewa Mtume Paulo ukipenda, na anakuwa anaelezea kuhusiana na injili yake Yesu Kristo na mpango wa Mungu kuhusiana na wokovu. Na tunaona katika Warumi sura ya 9 hadi ya 11, Paulo anakuwa katika majadiliano, anakuwa anaelezea nguvu za Mungu na mpango wa Mungu kuhusu Wayahudi ama ukipenda wana wa Israeli na watu wa mataifa ama Wayunani. Na hivyo baada ya kuweza kuangazia huruma zake Mungu, hekima za Mungu na uaminifu wake Mwenyezi Mungu, Paulo katika hichi kitabu pia anakuwa baada ya kuweza kuelewa ukuu wa Mungu, baada ya kuweza kutafakari huruma za Mungu, hekima yake na uaminifu wake, Paulo anaanza na kumsifu Mungu. Katika Warumi 11 mahala tumesoma 33 hadi 36, anakuwa anaimba, anakuwa anamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hivyo badala ya kujaribu kuelezea, Bwana Yesu asifiwe, badala ya kujaribu, shika hili, badala ya kujaribu kufafanua siri zote za Mungu, Paulo anamsifu kwa sababu ya hekima, maarifa na njia zake ni kuu kuliko ufahamu wa mwanadamu. In simple, hapo Paulo alikuwa anaandika na anaandikia watu wa Mungu kuhusiana na injili ya Yesu Kristo pamoja na mpango wa Mungu kuhusu wokovu, na anakuwa anaelezea zaidi kuhusiana na mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli na hata sisi wa Yunani. Na katika zile harakati Paulo anakuja anatafakari rehema za Mungu, anatafakari uaminifu wa Mungu na mpango wake wa Mungu wa wokovu. Na pale Paulo anamalizia kwa sifa na ibada. Kawaida inakuwa ni Jumatano ya maabudu, na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, hekima ya Mungu haichunguziki, mtumaini katika kila hali. Hekima ya Mungu haichunguziki, mtumaini katika kila hali. Nilipokuwa nafundisha hapo nyuma nilikuambia hivi, maabudu ni jibu la Mungu ni nani, na hili linadhihirika hapa. Paulo anapoelewa Mungu ni nani, ndiyo anaandika hichi kitabu cha Warumi, lakini anaanza kumsifu Mungu, anaanza kumwabudu Mungu. Hii inafunua macho yetu. Je, sisi humwabudu Mungu tunapoangalia uumbaji wake, tunapoangalia ulimwengu na dunia jinsi zilivyo, unapoangalia mwanadamu mwenzako, unapojiangalia kwa kioo, je, unaelewa huruma za Mungu? Je, unaelewa uaminifu wa Mungu? Je, unaelewa na hata hekima ya Mungu na ambayo haichunguziki? Hilo peke yake linasababisha umsujudie na umwabudu. Hekima ya Mungu haichunguziki, mtumaini katika kila hali. Na hivyo katika hili neno lake Mwenyezi Mungu, katika ya maandishi ya Paulo katika Warumi sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 33 hadi 36, katika hicho kifungu tunaweza tukajifundisha mambo mawili matatu. Na jambo la kwanza tunajifundisha kutokana na hii sifa ya Paulo ni kwamba hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu. Hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu. Paulo anashangazwa na utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu. Ndio maana unaona anauliza maswali, maana hamna wa kumjibu. Na hili linatukia tena kwa Isaya. Isaya anakuwa anauliza maswali, ni nani aliye muadvise Mungu? Ni nani aliyempa ushauri kuhusiana na 1, 2, 3? Unaposoma Isaya pia utapata naye pia alikuja akamwelewa Mungu na akaanza kumwabudu akiuliza maswali. Ndipo yule wimbo wa Boaz Danken, ni hakuna kama wewe Bwana, ameutoa pale. Maana hawa watu ukiwaangalia walimwelewa Mungu na walikuja wakagundua jambo kuhusu Mungu na ambalo lilikuja likawacha wakiuliza maswali. Na ninapenda zaidi kwa sababu haikuulizwa maswali katika akili zao, bado imeandikwa katika neno la Mungu. Na hivi tuweze kuelewa utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu hazichunguziki, na hekima ya Mungu inapita ufahamu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika uumbaji, nani aliyemwelekeza? Nani aliyemshauri mahali ataweka misingi ya dunia? Hakuna. Hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu. Paulo anashangazwa hata yeye na utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu. Maamuzi ya Mungu ni makamilifu, hata kama sisi hatuyaelewi kikamilifu, tunafaa kuelewa hivyo. Kuna nyakati ambapo hatuelewi kwa nini Mungu ameruhusu mambo fulani yatokee, lakini tunaweza kuamini kwamba njia zake ni bora. Si anaambia Yeremia, mpango nilio nao kuhusiana na maisha yako ni mpango mwema, si mpango wa mabaya, bali ni mpango mwema wa kukupa tumaini katika siku zako za usoni. Hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu. Hili ni jambo tunajifundisha katika Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 9. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu. Ayubu ni mwingine anakuwa anazungumza katika 42 mstari wa pili na wa tatu. Ayubu anakiri kuwa makusudi ya Mungu ni makuu kuliko ufahamu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili na uelewe hili kwamba hekima ya Mungu inapita ufahamu wa mwanadamu, na hivyo mtegemee huyu Mungu. Ukielewa ya kwamba maamuzi ya Mungu ni makamilifu, ukielewa ya kwamba Mungu afanyagi makosa, hata kama sisi hatuyaelewi kikamilifu, tunaweza tukamwamini, tunaweza tukamfuata na tukamtii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hakuna anayeweza kumshauri au kumlipa Mungu. Hakuna anayeweza kumshauri au kumlipa Mungu. Na hivyo shika hili, Hapo Paulo anakuwa anaeleza katika 34 hadi 35. Huu ni wimbo wa Paulo kwa lugha nyingine. Na Paulo hapa anatuonyesha hapa hakuna anayeweza kumshauri au kumlipa Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kumfundisha Mungu na kumpa ushauri. Nimekupa mfano. Ayubu anauliza hilo. Isaya pia anauliza hilo. Ni Mungu na ambaye kila kitu kilitokana na yeye, hata mwanadamu mwenyewe. Na hivyo tunafaa kuelewa kila kitu tulicho nacho kimetoka kwake. Hivyo Mungu adaiwi na mtu yeyote. Hapa inatufundisha jambo, wakati tunapomtumikia Mungu, si kumlipa mnamlipa, la hasha. Inatokana na wewe kuelewa ya kwamba hekima za Mungu hazichunguziki, akili zake hazichunguziki. Inatokana, unamtumikia kwa maana umeelewa hivi vyote nilivyo navyo ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Simlipi Mungu, sinunui chochote kutoka kwa Mungu. Nimeelewa anastahili kuabudiwa na vyote nilivyo navyo, ndio maana ninatoa kwake. Kwa hivyo usiwahi toa umuonge Mungu ama umlipe Mungu, la hasha. Toa kwa sababu unampenda, kwa sababu umeshindwa hata kuelezea ukuu wake na ukaamua nitamtumikia na hivi vyote, maana nguvu nilizotumia ni zake. Uhusiano wetu na Mungu unatokana na neema yake, yeye kutuwezesha. Yeye ndiye anatuwezesha na ili tuwe na uhusiano na yeye kupitia Yesu Kristo, si kwa sababu ya matendo yetu. Ukirudi Ijumaa iliyopita utapata kuhusiana na hili neema. Wokovu ni kupitia neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Ayubu 41:11 anasema, ni nani aliyenipa kwanza hata nimlipe? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote unaweza ukamlipa Mungu. Unamtolea maana unampenda, unamhudumia kwa maana unampenda, unahubiri kwa maana unampenda Mungu. Si eti ufaidike nayo, la hasha. Hizo ni faida na ambazo zinakuja na kumtumikia Mungu, na huhitaji kuuliza, la hasha. Zikuje zizikuje, haufai kulipa Mungu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kipawa kikamilifu hutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na jambo la mwisho ambalo tunajifundisha kutokana na huu wimbo wa Paulo. Mungu ndiye chanzo, mtegemezi ama mtegemezaji na lengo la vitu vyote. Mungu ndiye chanzo, mtegemezaji na lengo la vitu vyote. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema God is the source, the sustainer and the goal of all things. Biblia inatuambia ni kutoka kwake. Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Biblia inatuambia ni kupitia kwake. Mungu anastahimilisha, Mungu anasustain, ndiye anawezesha kudumisha, na Mungu ndiye anayetawala kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo tunafaa kuyaelewa vizuri zaidi. Viko kwa uweza wake. Mungu ndiye anayevitegemeza na kuvitawala vitu vyote, na vyote vimelenga yeye. Kila kitu kipo kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu naye nitazama na kunisikiliza, mwitikio wetu unapaswa kuwa kumtukuza Mungu milele. Wakolosai 1:16 hadi 17. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake, ama vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Ufunuo 4:11, Biblia inasema wewe wastahili kupokea utukufu, heshima na uwezo, kwa maana wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote. Na hivyo siku ya leo kwenye Warumi 11 mstari wa 33 hadi 36 inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Mungu ni mwenye hekima isiyo na mipaka, ni mkuu juu ya vitu vyote na anastahili kuabudiwa. Maarifa ya mwanadamu yana mipaka, lakini hekima ya Mungu haina mwisho. Tunaposhindwa kuelewa mipango yake, hatupaswi kukata tamaa, bali tumtumaini, kwa sababu tabia yake ni njema na makusudi yake ni makamilifu. Ibada ya kweli huanza tunapotambua kwamba kila kitu kimetoka kwa Mungu, kinaendelea kwa nguvu zake, he sustains it, na mwisho wake ni kumletea yeye utukufu kwa ajili yake. Na hivyo mtu wa Mungu, mtumaini Mungu hata pale ambapo hauelewi kinachoendelea katika maisha yako. Mtu wa Mungu, usizitegemee akili yako pekee. Tafuta hekima na uongozi wa Mungu katika kila uamuzi. Ishi kwa unyenyekevu, ukikumbuka kuwa Mungu anajua zaidi kuliko sisi. Mshukuru Mungu kwa kila baraka, ukitambua kuwa kila kilicho chema kimetoka kwake. Na hivyo fanya lengo la maisha yako liwe kumtukuza Mungu katika maneno, katika matendo na ibada yako. Nahitimisha na kukwambia hivi, Paulo anahitimisha sehemu hii si kwa hoja zaidi, bali kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwitikio sahihi mbele ya hekima ya Mungu isiyochunguzika si kulalamika au kujivuna, bali ni kumsifu, bali ni kumwamini na kujisalimisha kwake huyu Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba vita vyote au vitu vyote vyatoka kwake, vipo kwa uweza wake na ni kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo na tumpe Mungu utukufu milele, kwa sababu neno la Mungu katika Warumi 11:36 inatuambia, kwa maana vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena ni kwa ajili yake. Utukufu una yeye milele. Amina. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia neno lako. Asante kwa kutuzungumzia Baba kupitia hili neno. Asante Mfalme mkuu na mtakatifu, na hata kwa kutukumbusha wewe ni nani. Mungu wetu, inatupaswa tukuabudu. Mungu wetu, inapaswa tuelewe vyote tulivyo navyo, hata sisi wenyewe tumetoka kwako, na wewe ndio unayetustahimilisha na zaidi, ili ukajitukuze kupitia sisi. Baba, tuhurumie na utusaidie kuanzia siku ya leo. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa zote na utukufu kwa kuzungumza nasi katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Tupatane hiyo kesho Alhamisi tuweze na kulipokea neno lingine lake Mwenyezi Mungu na ambalo najua litatufaa zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Wakati wote nikiwa wa baraka kwako, unaweza ukawa wa baraka kwangu kwa kutoa sadaka zako, kutoa fungu lako la kumi, kwa kuwa na hata nguzo ya haya madhabahu ya kambi ya wateule. Na unatoa kupitia M-Pesa 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mtumikie Mwenyezi Mungu na Mungu akubariki. Unamtumikia kwa sababu vitu vyote vyatoka kwake. Unamtumikia kwa sababu vipo kwa uweza wake na ni kwa ajili ya utukufu wake. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.
Amina na kwaheri.